Tumerejea tena kwa kishindo, mpenzi mtazamaji, ili kukujuza mengi kuhusu istilahi za lugha, isimu jamii pamoja na yote ambayo yanahusiana na swala zima la isimu jamii. Naam, sasa hivi tunataka tushughulikie kuhusu swala la sajili. Evans, sajili ni nini?
Naam. Sajili ni jinsi lugha inavyotumika katika muktadha mbalimbali. Inaweza kuwa ni muktadha kwa mfano niseme shuleni, inaweza kuwa bungeni, inaweza kuwa sokoni. Naam. Naam.
Labda Habiba Museti, ututajie mfano mmoja wa sajili.
Mfano mmoja wa sajili ni sajili ya mahakamani.
Aha. Aha. Tunachangia changia kidogo kwanza, alafu ndo tunazamia moja, usio? Ehe, ya kwako.
Sajili ya maabadani. Naam.
Naam. Tuongezee.
Kuna sajili ya nyumbani.
Labda tuongeze mbili.
Sajili ya kotini au mahakamani.
Naam.
Kuna sajili ya hospitalini.
Mwanafunzi kaa ange katahiyatu, manake tunashughulikia kuhusu yale ambayo itakuja kwenye mtihani mwaka huu, mtihani wa kitaifa ambao utaufanya mwisho wa mwaka, sajili ambayo lazima kama ibada itakuwa pale. Naam, tuzamie sajili ya maabadi, maanake sasa hivi Waislamu wamefunga mfungo wa siku 30, Wakristo pia wote, imekuwa ni msimu wa maridhiano, watu kuombeana, unaona eh? Sasa tunazamia pale katika sajili ya maabadi. Maabadi ni pepi kwanza?
Kwa kanisa ama pale ambapo Waislamu huenda kusali.
Mahali ambapo Waislamu husali huitwa msikitini. Na hao Wakristo wanasali wapi? Hii ni kwa niaba tu ya yule mtazamaji, maanake naam, kanisani.
Kanisani. Naam. Kanisani. Naam.
Haya basi, moja kwa moja tupatie sifa za maabadi.
Sifa za maabadani kanisani. Tunapata sifa ya kwanza itakuwa ni matumizi ya lugha nyenyekevu, lugha yenye unyenyekevu.
Naam.
Pale ambapo tunapata watu wananyenyekea, wanapata wanatumia lugha kwa unyenyekevu pale kanisani. Ya pili tunapata kutumia sentensi ndefu ndefu, sentensi refu refu, kunradhi. Kutumia sentensi refu refu, kwa mfano pale ambapo kwa kusomwa kwa Biblia tunapata vifungu fulani huenda ukawa ndefu na ili watu waweze kuelewa. Tena hutumia urudiaji,
Naam.
urudiaji wa vifungu mbalimbali tunapata pale kanisani. Tena mabadani tena tunapata shughulikia kushughulika na msamiati mbalimbali. Kwa mfano padri anayeongoza, tunapata waumini, naam, kutoa sadaka na maneno kama hayo.
I see. Neno haleluya na takbir kwa Waislamu unaiweka wapi? Ni kama lugha rasmi ama ni msamiati fulani ambayo inawafunga jamaa katika maabadi?
Huo ni msamiati maalum ambao funga watu fulani wanao wale ambao wako katika maabadini naam, ama msikitini.
Msamiati maalum. Naam.
Naam.
Labda sajili nyingine ambayo ni sifa nyingine ya sajili ya maabadi.
Sifa nyingine ni kuwa huwa wananukuu vifungu kutoka kwa vitabu takatifu ambavyo kwa kuangazia maabadini ya Wakristo ni Biblia, alafu ya Waislamu ni Kurani. Naam.
Evans, unaweza kujifanya labda sasa hivi kwa sababu upo kwenye kiwambo, upo ndani ya studio, yule mwanafunzi pale nyumbani ujifanye wewe ni mtahini sasa, Labda umpatie kijisehemu fulani, labda kifungu fulani yenye nukuu ama sentensi kama tano hivi, alafu muulize maswali mawili katika sajili hii ya maabadi.
Naam. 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 Kuhusiana na kunukuu maneno fulani.
Nukuu tu, alafu muulize maswali mawili.
Yesu akasema, ni mmoja tu ndiye aliyerudi kunipa kusema asante.
Naam.
Naam, ningependa kuuliza wanafunzi waliomo shuleni kama kuweza kutambua sajili hiyo, kwa sababu ni sajili ambayo ina nukuu moja kwa moja kutoka kwa Biblia. Sasa ningependa wanieleze jinsi ni sajili gani kwanza. Naam.
Alafu labda akupe zile sifa za sajili hiyo.
Naam, alafu anipe sifa sajili hiyo.
Mtazamaji, mwanafunzi ama yeyote yule ambaye anapenda Kiswahili ambaye atakuwa darasani anakilia mtihani wake, muhimu kufahamu kwamba unachoambiwa hapa na kaka Evans amekupa nukuu fulani tu, kifungu, kisha anakuuliza utaje hicho kifungu ni sajili gani, kisha anakuuliza sifa za sajili hiyo. Alama 20 amekupatia hapo. Sijui Habiba, labda yako unaweza pia ukampatia yule mwanafunzi, manake anakutizama hivi sasa. Naam.
Bwana asifiwe.
Naam.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Leo tungetaka kuomba tumshukuru Mungu kwa yote.
Labda maswali mawili unayomwacha na yule mtoto ama mwanafunzi.
Ukiweze kutambua sifa za sajili hii na kueleza ni sajili ya wapi, sajili gani. Naam.
Wow. Mwaka jana, wajua kila mwaka lazima kama ibada, kama sheria, mtihani wa kitaifa shule ya upili ni lazima wakuletee sajili ya lugha, sio?
Naam. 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 Naam.
Maanake huwa ni lugha pale, kuna ile sehemu ya kufahamu nakala chafu, kufupisha, alafu kuna ile sehemu ya lugha ambapo kwenye misururu ya vipindi vinavyokuja tutazamia lugha, maswala sarufi, msamiati pale tutakuwa tunachanganua mambo mengine, lugha, umoja, wingi, kanusha.
Naam. Naam.
Tutakuwa tunawaalika kwenye kipindi labda kufanya uchambuzi wa kina kuhusu swala hili.
Naam.
Lakini mwisho mwisho pale kwenye karatasi ya Kiswahili ya kitaifa wahalabu huwa kuna sajili, wanakupa kijisehemu fulani tu, labda inaweza kuwa ni ya kortini, labda tumchangie kwa sababu anahitaji kutizama na kusikiliza kwa makini. Kortini, kortini wapi? Kuna jamaa kanambia baada mtu fulani, baada ya jamaa fulani kufanya kosa alipelekwa kotini. Mweleze mtazamaji, kuna tofauti gani kati ya neno koti na korti, Evans?
Naam, asante.
Naam.
Koti, kuna koti ambayo ni mavazi.
Naam.
Naam, la vazi.
Ni la vazi. Aha.
Vazi la weza kawa ya kiume au kike, kutegemea jinsia.
Naam.
Alafu tena kortini ukiongeza ni, sasa itakuwa ni kama niseme ni kielezi, si ndio?
Sisemi kitu. Naam.
Naam. Sasa kortini.
Naam.
Sasa hapo ni sehemu, sehemu ambayo kesi huamuliwa. Naam.
Labda kisawe cha korti
Ni mahakamani.
mahakamani. Ushagonga ndipo. Labda tueleze sajili moja ya mahakama, sifa.
Kuna misamiati teule ambayo hutumiwa, misamiati maalum, kama vile kujela, naam, kifungu, alafu mshukiwa, naam, hakimu.
Labda Evans utuongezee kidogo.
Naam, nitaongezea matumizi ya lugha ya heshima, hasa kutaja vyeo. Kwa mfano utasema corporal. Naam, si ndio?
Naam, naam.
Ukimtaja hakimu, naam, lugha ya heshima lazima tunapata pale kotini. Tena kuna matumizi ya sentensi, kuna kudadisi kwa wingi.
Ah,
Naam.
Watu unapata kudadisi ili kujua hatima ya kesi.
naam.
Kuna kudadisi. Tena kortini tunapata kuna matumizi ya lugha rasmi na lugha rasmi na lugha ya kitaifa, ili pale ambapo tunapata mtu anapojieleza.
Naam. Naam.
Hayo ni muhali utapata kortini mtu kujieleza kwa lugha ya nyumbani. Labda kama mtu atatatizika, labda atapata Yule ambaye anamsaidia kutafsiri, yule mkalimani na atamsaidia kwa nini, lakini lugha inayotumika ni lugha rasmi na lugha ya kitaifa ambayo ni rahisi kuelewa.
Naam.
Tena kortini pale tunapata tena kuna kurejelea hati fulani zilizoandikwa, za kuwa ni hati za lugha za kikale ambapo zinarejelewa kesi inapoamuliwa.
Naam. Naam. Labda pale mahakamani kuna msamiati maalum ambao pia hutumika wakati mwingine. Labda kwa niaba ya yule mtazamaji, ni misamiati kama gani? Toa mifano mitatu hivi.
Ya misamiati.
Naam.
Ni kama kukula kiapo, alafu vile vile ni kama kifungu, jela, naam, alafu kuna mashtaka, naam.
Naam. Labda uongeze sifa nyingine ya mahakama.
Sana sana sajili ya mahakamani huangazia lugha ya masharti, naam, ama lugha ya kuamrisha pale ambapo hakimu anataka kuelewa ni nini ambacho anataka ujumbe kutoka kwa mshukiwa, anamwamrisha aongee ama anaweza muamrisha anyamaze kama mhukumiwa anaongea wakati ambapo hafai kuongea.
I see. Naam.
Naam.
Naam. Evans, sasa maanake naona muda unatupa kisogo na Waswahili husema wakati ni ukuta utakukung'uta, ukiufuata utakukung'uta.
Naam. Utakung'uta.
Labda kwa haraka upesi tu dakika kama moja, labda umweleze yule mtazamaji kauli yako mbiu ambayo ungependa kumwambia.
Naam. Naam, mega mega ya siku. Ningependa kuambia
Haraka upesi tu.
tumia muda wako vizuri. Kwa sababu wasaa ni pesa. Na unapotangamana na marafiki wako, jua kuwa kuna rafiki mnafiki ambaye anaweza kupoteza, atakuongopea na akakuweka chini. Hivyo basi kila siku jua rafiki, rafiki bora, sio bora rafiki. Naam.
Ushasema, siongezi mie. Habiba, labda kwa niaba ya mtazamaji, mpe usia wako takrima.
Naam. Kwangu mimi ninaangazia shukrani kwa kila jambo ambalo tunafanya sisi kama binadamu. Tukumbuke sana kushukuru kwa kuwa bali na Mungu kutusaidia, Mungu hutuma pia watu wengine ambao wanatushikilia katika maisha. Na tunapofanikiwa katika maisha yetu, tusisahau pale ambapo tumetoka, ila tuishi kwa shukrani, kwa sababu katika maisha haya tupo duniani kusaidiana na vile vile kufanya nchi iwe na utangamano. Asante.
Sisemi kitu mtazamaji. Jopo kazi, jopo zima, akiwemo mtayarishi wetu, wale washika kamera, edita, wote kwa pamoja tunawapa mkono wa tahania kwa kufanikisha kipindi hiki adhimu cha Mawimbi ya Lugha kwenye KUTV. Na vile vile ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Saidina Evans ambaye ni mwanafunzi mkurufunzi kutoka Chuo Kikuu cha KU na vile vile mwanadada Habiba Saidi, Nana Museti ambaye vile vile amejiunga nasi na kutuongoza kuhusu istilahi na isimu jamii. Sina la ziada ila kukutakia kila la ngoma na maulidi. Waislamu wote twawatakia saumu makbul na Ramadhani karim, na vile vile Wakristo wote tunasema shalom kwa ile jina, kwa ile lugha ya Kiingereza. Nashukuru, sina la ziada. Nimekuwa wako Padironga. Kwa heri, siku ya Jumapili nyingine ijayo ni siku pia. Kwa heri, masaalam, niweke mahali pema moyoni.